Katika mfululizo wa vipindi maalum vya Sabasaba 2022. Haya ni maonyesho ya 46 biashara ya kimataifa Dar es Salaam, na kikubwa msimu ndio unaendelea kunoga, ikiwa leo hii ni tarehe 8 Julai 2022. Yapo mengi ya kujivunia ndani ya msimu huu kwa mwaka huu. Tanzania ni sehemu sahihi kwa biashara na uwekezaji. Godfrey Kusolwa, msimu ndio huu. Ndalini Media tunasema popote tunakufikia. Mwenzangu Jackson Sekiete yupo katika baadhi pia mabanda yanayoshiriki katika maonyesho ya mwaka huu. Tutakuwa tukikujulisha nini ambacho kinafanyika. Usiondoke, kaa na sisi. Msimu wa Sabasaba, yani maonyesho ya 46 biashara kimataifa Dar es Salaam, kilele chake kimekuwa cha kipekee kwa sababu baada ya Sabasaba yenyewe hii leo ni Julai 8, 2022. Tumepita hapa katika Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA. Tuangalie wao mafanikio, mipango ijayo ni nini katika mamlaka hii na hasa mwitikio wa wananchi kuja kupata elimu sahihi kuhusiana na mamlaka hii muhimu kabisa katika gurudumu lile la maendeleo. Meneja ya uhusiano na mawasiliano Titus Kaguo anatupitisha hapa kutuambia je, umefanikiwa nini na kuelekea Julai 13 maonyesho haya yatakuwa yakifungwa, wameona nini, wamechunguza vitu gani vya msingi kutoka kwa wananchi. Kwanza hongereni kwa kushiriki hadi sasa, Kaguo.
Asante sana, tunashukuru. Tuseme maonesho yanaenda vizuri. Nilikuwa naangalia daftari hili ambalo wageni wetu wanajisajili. Hadi sasa wakati ndo tumefikisha Sabasaba jana, kuna wageni kama 500 hivyo ambao wamesajili humu, na kama unavyojua kwenye maonesho haya sio wote wanaosajili. Mwingine anakuwa na haraka, anaambiwa, anafundishwa, anaondoka, lakini waliojisajili humu wanafika kama 500 hivi. Kwa hiyo tunakuta kwamba mwitikio ni mzuri, kuwapata watu nusu 1,000 kwa ajili ya kutoa elimu ni watu wengi, na tunaamini kwa kuwa tuko katikati, bado tuna wiki nzima hapa, kwa hiyo tunaamini watu wengi wanajitokeza. Lakini mambo mengi ambayo tumeyaona hapa EWURA, kama unavyojua tunadhibiti sekta nne, lakini yote yalikuwepo. Kuna wenye malalamiko ya maji wanataka elimu ya maji, kuna wale mafundi umeme wiring kupata leseni, kuna wale waliozungumzia mambo ya kupanda kwa bei za mafuta, kuna wale waliotaka kujua mambo ya gesi. Lakini kimsingi ambacho tunataka kusema, pengine haya maonesho yamekuja katikati ya bei za mafuta zikiwa ziko wengine hawaamini kama zinafaa, tuseme limekuja wakati bei za mafuta katika soko la dunia zinapanda, na limekuja wakati kila mtu anafikiria alternative source of, anafikiria afanye nini. Kwa hiyo tumekuwa na bahati kukutana na watu ambao tunawashauri kwamba ni kweli bei za mafuta zimepanda na mtu anaweza kuhama akatumia gari ambaye inatumia gesi iliyokandamizwa CNG, na watu wanaendelea kubadilisha na serikali inaendelea kujipanga zaidi kuwa na vituo vingi. Haya tumeshayasema, lakini leo pamoja na haya ni vizuri tumeona swali kubwa ambalo linaulizwa kwa watu wengi ni namna ya ujenzi wa vituo vya mafuta. Lazima tukubaliane kwamba mafuta bado yataendelea kutawala. Sasa ni vizuri Watanzania ambao wanatutizama katika banda letu hili la Sabasaba tuwaeleze masharti ya mtu kutaka kujenga kituo cha mafuta ni nini, lakini pia tunataka tuzungumze na kutoa majibu ya malalamiko ya kusema vituo vingi viko jirani jirani, wengine vituo vingi viko kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo ni vizuri ukanisikiliza na ukanitazama kwa makini ili nipate kutoa ufafanuzi ambao utakusaidia wewe.
Kwa makini sana sana.
Moja, tukija kwenye ujenzi wa kituo cha mafuta, Mtanzania yoyote anaruhusiwa kujenga kituo cha mafuta ili mradi tu moja, uwe na ardhi ambayo ardhi hiyo iwe imesajiliwa, ina title deed Kiingereza wanaita, na ardhi hiyo pia iwe imepitishwa na mipango miji kwamba hili eneo linafaa kujenga kituo cha mafuta, sababu hivi viwanja vinakuaga na madaraja. Kwa hiyo daraja la kituo cha mafuta ni tofauti na daraja la nyumba ya kuishi. Baada ya hapo, mtu anayetaka kujenga kituo cha mafuta Of course lazima awe na leseni ya biashara, hiyo ni kitu cha kunani. Kingine lazima atengeneze michoro ya kituo kitakavyokuwa, sawa, kwamba nitaingilia wapi, matengi yatakuwa wapi, ikitokea moto umelipuka watu watakaa wapi, assembling point na mambo kama hayo. Sasa huo mchoro lazima uwe umepitishwa pia na mtaalamu ambaye amesajiliwa na bodi ya wakandarasi, kwa maana hiyo awe mhandisi. Baada ya hapo na vibali vingine, unakuja EWURA. Ukija EWURA, sisi tutaangalia yale matakwa yote kama umetimiza. Ukiwa umetimiza, tunakupa leseni ya ujenzi, sio leseni ya kufanya biashara, leseni ya ujenzi ambayo unapojenga tunakuwa tunakuchunguza, tunakukagua, unatekeleza yale matakwa ya kituo kinavyotakiwa. Baada ya kukamilisha hayo, EWURA atakuwa nakagua kila stage unayokwenda, tunakuwa tunakukagua. Jinsi unavyoweka matengi chini utakaguliwa, jinsi ulivyoweka jinsi ya kutoka kituo utakaguliwa, jinsi ulivyoweka mifumo ya mafuta yakimwagika yapitie wapi utakagulia, jinsi ulivyoweka chujio la kuchuja uchafu pamoja na mafuta, kila kitu utakaguliwa. Tukisharidhika sisi kama EWURA, wahandisi wa EWURA wakiridhika, unapewa leseni ya kufanya kazi ya mafuta.
Haya, kwa kumalizia tu kwa kifupi sasa, unawaambia nini wananchi wa Tanzania? Hii ni Sabasaba ndio inakwenda mpaka Julai 13, waweze kuendelea kuitembelea EWURA na kuleta maoni yao, wana maswali, wana maoni, wana kuifanya EWURA ipae Afrika na duniani.
Ya kwanza tunafurahi. Unajua sisi EWURA kwanza tunapenda sana kufundisha. Hii timu yote waliokaa hapa tumebadilika kuwa walimu. Tunapenda sana kufundisha kama unavyoniona mimi. Ukianza ukiniamsha hata usiku nitakwambia neno lolote na tunapenda kusoma. Kwa hiyo Watanzania waje tuwape elimu ambayo ya udhibiti. Kwa mfano jana kuna mtu tulikuwa tunazungumza naye kwamba hivi wewe ikitokea mamlaka fulani imekuletea bili milioni 1 na wewe hujatumia unafanyeje? Akasema kwa kweli sijui. Tukamwambia nenda EWURA, akasema ha, ndio. Wateja wanatakiwa kuwa wanakuja EWURA pale wanapokwazwa na mtu anayetoa huduma katika eneo lolote. Sasa moja ya vitu ambavyo tunawapa tukiwa hapa ndio tunawapa hivi, na tunawahamasisha kwamba watumie huduma za EWURA ambazo zinakusaidia. Watu wengi wamekuwa wanashindwa kupata stahiki zao kutokana na kutojua wataenda wapi. Mtu unaweza kuletewa hata ukaweka mafuta ambayo ni machafu, wengi hawajui, lakini huwa tunakwambia, na ndio maana tunasisitiza muda wote unapojaza mafuta chukua risiti. Ile risiti itakupa wewe garantia ya kuja EWURA kwamba nijaza mafuta kwa kaguo nimeharibikiwa gari. Lakini kama huna risiti unakuwa umeumia wewe. Kwa hiyo EWURA anafanya pamoja na udhibiti, anasaidia walaji wapate stahiki zao pale wanapoonewa. Kwa hiyo tuendelee kuwahamasisha Watanzania, hili ni banda pekee la kutembelea na kupata huduma mbalimbali na kuelewa. Kuna wengine watataka kuanzisha vituo vya mafuta, kuna wengine watataka kuanzisha vituo vya CNG, na kuna wengine watataka kujiunga kwenye miradi, kwa mfano ya bomba la mafuta linalotoka Hoima kuja Tanga. Pale kuna vitu ambavyo watu unaweza kuwekeza. Unaweza kuwa unajilimia nyanya tu ambazo ni nzuri, unatumia mbolea ya samadi. Mradi ule ukianza, nakwambia ndugu yangu, utapata faida, sababu ajira za aina hiyo za kusupply samaki, supply nyanya, supply mboga mboga, hivyo zote vitakuwepo. Ukija EWURA tutakwambia fanya nini. Na ndio maana EWURA pamoja na PURA tumeanzisha kanzidata ya kusajili Watanzania wazawa wanaotaka kufanya biashara katika mradi wa bomba la Hoima kuja Chongoleani Tanga. Sasa yote hayo ukija hapa tutakueleza na tutakwambia ufanyeje uingie huko. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana ya kutembelea EWURA. EWURA tuko Sabasaba na bado tunaendelea kuwakaribisha. Asanteni sana.
Asante. Na hii Sabasaba inasema kwamba ni ya kauli mbiu ya Tanzania ni sehemu sahihi kwa biashara na uwekezaji, kama alivyozungumza meneja uhusiano na mawasiliano EWURA. Hii ni mamlaka ya udhibiti wa nishati udhibiti wa huduma za nishati na maji. Basi tukijaliwa mwakani tena tutakutana na kuona EWURA itakuwa imefikia wapi, matumaini ya Tanzania yatakuwaje, ni mwakani hapo. Kwa sasa hivi tuelekee kupata tathmini nyingine kwa mwenzangu Jackson Sekiete.